Mujibu wa takwimu za mfumo wetu, katika mwaka 2018 vifo vilivyotokea ni 20,087 ikilinganishwa na vifo 19,693 mwaka 2017. Kwa hiyo utaona idadi ya vifo ambavyo vimetolewa taarifa ni vimeongezeka katika mwaka 2018 kulinganisha na vifo vilivyotokea mwaka 2017. Lakini katika kipindi cha miaka hii miwili 2017 na 2018, homa ya mapafu imeongoza kwa kusababisha vifo. Kwa hiyo vifo ambavyo vimetokea hospitali na kutolewa taarifa asilimia 18 kwa mwaka 2017 vimesababishwa na homa ya mapafu, ni sawa na kwa mwaka 2018 ni asilimia 12.9. Lakini kuna magonjwa ambayo, jambo jingine ambalo nataka kulitolea taarifa, kwenye mwaka 2017 hatuoni shinikizo la damu katika magonjwa 10. Lakini mwaka 2018 shinikizo la damu limeingia kwenye 10 bora. Kwa hiyo maana yake tuna ongezeko la wagonjwa wenye shinikizo la damu na ambalo pia linachangia vifo vya Watanzania. Kwa hiyo magonjwa 10 yaliyoongoza kuua Watanzania kwa mwaka 2017 ni homa ya mapafu, kukosa pumzi kwa watoto, ugonjwa wa moyo, kifo cha mtoto tumboni, ngozi imechubuka, na malaria asilimia 3.4, ukimwi asilimia 3, kifo cha mtoto tumboni, ngozi haijachubuka, mganga mkuu anaweza kueleza zaidi, ni asilimia 2.7, magonjwa mengine asilimia 2.7, maambukizi katika damu kwa watoto asilimia 2.5 na shinikizo la damu asilimia 1.9. Kwa hapa kitu ambacho labda kipya kwetu sisi kama serikali na wizara ni kuiona shinikizo la damu linaingia katika magonjwa 10 yanayochangia au yaliyochangia vifo vya Watanzania kwa mwaka 2018.